Inasema kama kunaye mwenye atapoteza wachanga wa Yesu atafungwa na atupwe kwa bahari.
Na vile juu unanyonga, unanyonga.
Usitupwe kwa bahari. Umeonywa leo. Yesu amekuonya. Punguza matako.
Matako yangu itabidi uyapende, uendelee kunyonga nayo kwa unanyonga nayo, juu haipunguziki venye tu mrija yako haiwezi punguka. Unaweza punguza mrija yako?
Aya, sawa. Baba, katika jina la Yesu tumemaliza hii service. Umenituma, nimeongea na mtoto wako.
Oh, so huwezi punguza mrija yako.
Kwa sasa nimetumika kama mtoto wako.
Sasa sipunguzi,
Nimemaliza. Kama nimekosea, Mungu unijaji mwenyewe.
sipunguzi.
Nimemaliza kwa jina la Yesu. Amen. Nakupenda. My dear sister, mimi you are my sister to me.
Nipende, nipende, nipende.
You are sister at me. You are sister for me.
Mimi sitako, mimi sitako.
You are sister at me. You are sister for me.
Naweza kupea mimi, naweza kupea usiku mzima. Mimi si sister yako.
You are sister for me.
Mimi kwanza nakusaidia kunyonga usiku na kila siku.
You are sister at me.
Mimi
You are sister for me.
si sister yako.
You are sister at me.
Mimi si sister.
Sister for me.
Mimi
Mimi siwezi lala na dada yangu.
si sister yako.
Wewe ni dada yangu. Siwezi zini.
Wewe, mimi si sister yako. Mimi siko sister yako. Mimi siwezi kuwa 67 years.
Mimi siwezi lala na dada yangu. Wewe ni dada yangu, nakupenda kama mtoto wa Yesu.
Wewe watu unajua kulala na wasichana ni nini wewe?
Wewe ni dada yangu kwa Yesu.
Wewe unajua kulala na wasichana ni nini? Hujui umezeeka unalala na watu kwa nini? Mtu wa mzee wa 67 years unalala na mimi aje? Na mimi si sister yako.
Mimi nakwambia wewe ni sister at me. Sister for me.
Sister at you, sister for you. Nani alisema? Mimi naitwa Njoki, unaitwa Apoko. Njoki na Apoko tangu
Sisi wote, wewe usiniletee. Mimi na wewe watoto wa Yesu.
nikuletee nini?
Mimi na wewe tumezaliwa na baba mmoja. Mimi na wewe watoto wa nchi moja. Mimi na wewe tunaongea lugha moja.
Ati tumezaliwa na baba mmoja yupi?
Mimi na wewe tunaongea lugha moja.
Gani?
Watoto wa baba mmoja, watoto wa nchi moja,
Gani? Baba yupi? Baba yupi?
wa mbinguni, Jehova wa mbinguni. Mimi na wewe ni watoto wa baba mmoja, maumbile, kazi ya baba mmoja wa mbinguni.
Wewe. Wewe. Sitaki unilaani, mimi na respect wakongwe. Sitaki unilaani, na respect wewe ni msanii mkongwe na sitaki unilaani. Mimi najirespect na usinilaani. Pole, lakini matako yangu wachane nayo na chenye nafanya wachane nayo. Kama inafanya upotee njia, itabidi umepotea kabisa.
Sawa, pole.
Yes.
Mimi nilikuwa nabii, nilitumwa kukuambia
So nabii gani nakuja kuongelelea matako?
Mungu, God is not a respecter of persons.
Nabii gani naongelelea matako?
Mungu haogopi chochote. Mungu aliyeumba matako na anakuambia uyapunguze
Mbona nipunguze matako basi?
kwa sababu yanapoteza watoto wake.
Wewe umepotea.
Wewe, Mungu ameniambia kukuambia unapoteza watoto wake.
Oh, okay. Okay. Inapoteza watoto. We ni mkongwe, pole, nimekuelewa sasa.
Inapoteza watoto wachanga wa Mungu, wale wameokoka.
Sawa. Wewe ni mkongwe, wachana watoto wa Mungu.
Mimi ni mkongwe mimi ni mkongwe kwa ufalme. Mimi ni mkongwe kwa Yesu, mkongwe wa Yesu, mkongwe kwa ufalme wa mbinguni.
Nimekubali finally, wewe ni mkongwe. Wewe ni mkongwe lakini uji respect. Uko na miaka 67, mi niko na miaka 23. Unakuja kunifanyia nini vituko?
Mungu, God is not a respecter of persons. Mungu amenituma kukuambia kama kamtoto kake kadogo kachanga. Vile umesema wewe ni kadogo. Mungu amenituma niambie aka kamsichana kake kadogo, kamsichana kadogo, karembo kake. Ameniambia nikuambie fanya mazoezi, punguza waru, punguza chapati, punguza moshere, punguza githeri, punguza njahe na ufanye mazoezi.
Oh, so in short nasema matako yangu ni ya githeri, waru na njahe.
Yeah, na cabbage.
Ulijua aje? Ulikuwepo?
Punguza cabbage, punguza cabbage,
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
punguza githeri, punguza cabbage.
Kuwepo? Ulikuwepo? Wademako ako na matako ama una dem?
Mimi ni nabii, nimetumwa, ujumbe umefika, ujumbe umefika.
So una dem na una so una dem
Mimi nimefikisha ujumbe, nisamee.
Na nisamehe. Naomba uniaddress niende. Ni address. Nakupa nafasi uniaddress for 60 seconds alafu niende.
Mi sina time ya kuaddress mkongwe, sina time ya kuaddress mkongwe.
Address nabii. Ukini address na address Mungu.
Venye tu sasa nitakwambia kama matako yangu siwezi kata napunguza, venye tu hata mrija wako huwezi kata na huwezi punguza. So we heshimu mrija wako, mi ni heshimu matako yangu. Na kaina
Mimi nilipata ajali kitambo. Nilipata ajali kitambo. Hiyo kitu ninachokitaja kilipotelea kwa ajali. Nilichobaki nacho ni macho na roho ya Mungu. Sina unachokitaja sina.
una mrija.
Mimi nilipata ajali kikapotelea huko. Ndio maana Mungu ananitumia sana.
Na after imepotea huku utafuta.
Siwezi tafuta, Mungu ndio upeana na Mungu ndio uchukua.
Sasa unataka kusema Mungu alitoka juu after umepata ajali akachukua mrija?
Mungu anajua kwa sababu hauna chochote. Ile kitu hauna leo, Mungu anajua kwa nini hauna. Mungu anapeana, Mungu anachukua.
No wonder upendi matako.
Mimi sisema sipendi.
Nimekuelewa sasa.
Mimi nimetumwa
Hata kama upendo utaitumia
kukuambia upunguze.
hata kama uipendi, sawa, hata kama uipendi una mrija kuguzaguza.
Na kueleza leo, nimetumwa kama nabii kukuambia uyapunguze. Watoto wa Mungu wanapotea, utawekelewa lawama na Yesu. Yesu kuanzia leo ashakwambia punguza.
It's pole, mi sikuwa najua unanga. Pole. Pole, na usiniachie laana. Najua we ni msanii mkongwe, lakini usiniachie laana. I'm sorry. Deep down I'm sorry.
So unanichekelea Josina.
Naona nikashangaa huna hata bibi hata girlfriend. So sad.
Haya dadangu, mimi nimetumika kama nabii, nimefikisha ujumbe, tusifanye mzaha sasa. Nimetumika kama nabii, ujumbe nimefikisha.
Mimi mwenyewe nimeshtuka huna mrija kakangu. Guys, mnacheka na ni kweli hana. Na that's why ndo nashangaa hataki matako. Anaona matako yangu anasikia ikiwa disgusted ati juu na haribu wanaume wenzake. Huyu
Sawa. Asante kwa kunipa muda kukuepea ujumbe wa Mungu.
nimekuhurumia, nimekuhurumia, nimekuhurumia. Hata guka yangu ananiambianga huwa mnaendea pesa za wakongwe every year. So pole, nikimwambia nitamwambia achange kukucheka juu alisema hata bibi yako hakunanga huko. So I'm so sorry. Pole.
Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Sasa
Unakojoa na nini?
kwa Mungu mwaka moja ni kama miaka 100,000.
Unakojoa na nini?
So tuliza, niko katika kiroho, uko katika kimwili.
Unakojoa na nini?
Now, have you guys realized that for you to be now content creator in Kenya, you have to have some unique features in your body that will make you gain followers? For example, Njoki Murira. You remember Njoki Murira had big nini, si ndio? Ikamfanya akapata followers. Now we have this other gentleman anajiita Endere. Endere anapea Kenyan ladies sleepless night. Endere is really giving Kenyan ladies sleepless night. Almost 90% of Kenyan ladies say Endere, Endere.
But all in all, sini matako ilikuomoa. Let me tell you one thing. Hakuna demana matako hii life. Kwa hii life, God alibless kila mtu na matako. Lakini kaa una favor my friend, utaitumia kuikalia na kupupu. So one thing, ask God for favor. Kuna matako reject. Iko na power of rejection. So it's okay, yangu iliniomoa, but yako uko nayo. Did you utilize it? No. So if yako haikuwa na favor, so unataka nifanye? Come on. Okay? Guys, today I want to show you the skirts I'm wearing today. Elsa always have the vibe. Anyway, guys, this is the skirt of the day.
Hey. Hey. So today nimevaa tu hivyo hivyo. Ouch! Siwezi geuka juu we. Tell me, huh? How do I look in skirts? This year is for trying new things. So I'm trying to do mini skirts, skirts, long skirts. So today nimevaa kamini, though si mini. Ni venye niko na nyama za kuchukua skirt juu. Looks, oh! Oh! A little commotion of my weight loss journey. I've lost 10 plus kgs. I was very big. Actually, you cannot notice because my body is always nice. I have an hourglass. What is it called? I don't know. Shape. I lost weight for some reason. Some are noticing, some are not. But I did. I was kind of big. I had a big tummy. Like, it was there. Ilikuwa iko hapa. But now it's gone. I didn't have hips. I don't have hips though. It's not that big. It's not noticeable. The only noticeable thing, I don't have big. The only big thing I got is my nyash, which is kind of smaller now. You see, it's kind of smaller. My waist is now good. I love it. I want to tone my body. Kwenye kume remain, it's only toning of my body. I don't want to have saggy skin. You can see I don't have saggy skin. And I lost my face fat. I had big face fat. I was chubby. So I'm happy. If you want the timetable, DM me for dieting. It's only dieting 5 weeks. 5 weeks. 5 weeks. You better come for that timetable. You better come for that timetable.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Ushasikia.